Arusha, ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki unaotumiwa na halmashauri ya jiji la Arusha umeelezwa kuchangia ongezeko maradufu katika mapato ya halmashauri hiyo, huku ukiondoa mianya ya wizi na rushwa katika ulipaji wa kodi na ushuru katika maeneo mbalimbali. Tupate taarifa zaidi.
Ni kwa kipindi cha miezi 6 hivi sasa toka halmashauri ya jiji la Arusha kuanza kutumia mifumo ya kielektroniki katika ulipaji wa kodi na ushuru kwenye maeneo ya masoko, vyoo pamoja na vituo vya mabasi na daladala. Hatua hiyo imeongeza wastani wa ukusanyaji mapato kwa karibu mara mbili katika kipindi kifupi.
Mwaka 2012-13 tuliweza kukusanya shilingi bilioni 5 kwa mwaka mzima. Lakini mwaka 2014-15 tumeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 10.7 na tunategemea kwa mwaka huu wa fedha tutakusanya zaidi ya bilioni 13 na kuendelea.
Kutokana na mafanikio hayo, halmashauri imeendelea kupanua wigo wa huduma za ulipaji kodi kwa njia za kielektroniki na sasa ni katika kodi za majengo. Kupitia kwa watendaji wa kata, wananchi watalipia kodi hizo kwa kutumia mashine maalum.
Mji huu ni mkubwa, kwa hivyo mtu kama ni Elerai au kama ni sokoni wani, hana sababu ya kuja mpaka mjini, anatakiwa alipe kodi yake pale pale maeneo ya karibu. Lengo kuu ni kwamba ni kuondoa vitabu kwenye maeneo yetu ya kufanyia ushuru, tutumie mashine ambazo mtu akilipa hela yake pale kwenye mashine inakuja kusoma kwenye mfumo wetu wa mapato moja kwa moja. Hii faida zake ni kwamba mapato ya halmashauri yatakuwa yanafahamika mara mtu anapokuwa amelipa mapato yake.
Changamoto za kutambua yupi anayepaswa kulipa kiwango kipi cha kodi zilikuwa ni mwiba kwa watendaji. Mfumo huu ambao pia unajumuisha taarifa za walipa kodi katika maeneo yote ndio hasa utakuwa mwarobaini.
Utawasaidia sana wananchi kwanza kuwa na namba ya mlipa kodi yeye mwenyewe na kujijua kabisa analipa kiasi gani, na pia itampa taarifa kamili, maana sisi tunadili na proper tax. Kwa hiyo itampa taarifa kamili za proper tax kwa maana ya nyumba halisi anayoimiliki na ina thamani ya kiasi gani na anapaswa kulipa kodi kiasi gani.
Mtandao kuwa chini na matatizo ya kiufundi kwa mashine hizi huwa ni kauli maarufu katika maeneo ya utoaji huduma kwa mifumo hii. Ni masuala yanayopaswa kutiliwa mkazo ili kuleta ufanisi na tija katika matumizi ya mifumo ya malipo ya kielektroniki. Idi Weso, Azam News.